Of course kwanza kikweli niseme tu nimshukuru Mungu sana na niwashukuru sana timu nzima Mr. UK. Kwanza ukumbuke manufacturer moja ambayo ni hatari sana. Hawa jamaa wana miaka zaidi ya 10 na wakifanya biashara zao na wakiwa wana graduate. Wanafanya biashara zaidi ya miaka 10 na wakiwa wana graduate, wakiwa wanafanya biashara yao vizuri pasi na shaka yoyote ile. Yaani bila hata Barnaba kuwepo au Mr. UK hapa kuwepo. Once. Lakini namba mbili, ulivyozungumzia Leila alivyozungumzia kuhusu ajira kiwanda chetu hapa, hata hii ni moja ya ajira Mr. UK wametoa. Because mimi ni artist wa Tanzania, wao wakaangalia tumchukue na huyu Mtanzania mwenzetu aongeze nguvu hapa kwenye Kwaip, ana awareness kubwa tuongeze, lakini wao tayari wana awareness yao na wana watu wao, na still they are doing very very beautiful. Kwa hiyo mkataba wangu kwanza mimi na Mr. UK ni wa mwaka mmoja na inaweza ikaenda zaidi, ila kwa sasa ni mwaka mmoja. Kwa hiyo na inaweza ikaenda zaidi, lakini tunaposema Barnaba kuvaa muhuri wa Mr. UK, hata huo mwaka mmoja utatoka, lakini tayari Barnaba atakuwa ni kimvuli cha history ya safari ya Mr. UK katika kufanikisha haya. Lakini namba mbili, kuhusu bei, nimelipa shilingi ngapi? Naomba uzungushe macho yako uangalie hii mali iliyokuwa ndani. Na si ulikuwepo juzi Mlima City kwenye albamu yangu eh? Si ulikuwepo? Basi utapata majibu kabisa, mtonyo niliochukua hapa ni shilingi ngapi. Of course ni donge nono sana, na nathubutu kusema tangu mwaka 2022 umeanza, tangu nitoe albamu yangu ya kwanza Love Sounds Different, nadhani hii ndio deal yangu, ndio endorsement yangu ya kwanza kubwa kwa mwaka 2022. Makofi jamani. Hela utaniomba baadaye hela. Hela utaniomba. Namalizia.
Na swali kwenye swali Okay.
Namalizia. Okay.
Unamalizia? Ah, ngoja
Kwa hiyo kipato ni kikubwa, lakini nadhani hela inaweza isiwe, it doesn't really matter kama one of the best opportunity kuipata kwa hawa jamaa wao kunitumia kama kimvuli, mimi kutumia kama sehemu ya ku-add na kuongeza biashara yangu kuendelea kukua, because the whole company nje zinahitaji trust. So kama Mr. UK amemtrust Barnaba, so the more deals zitakame, naamini na zitakuja nyingi tu zaidi hata hiyo. Amekuwa brand ambassador na nimepata endorsement ni ya mwaka mmoja. Mimi nina wanasheria wangu na management na team. Kuhusu mambo ya mikataba, nadhani hii is such a very deep, na mimi na team na kampuni yenyewe ambayo imeingia ubia na Barnaba. Kuhusu royalties anapataje, atatokaje, nadhani that's such a, sasa nadhani unataka kuingia sana deep kijana.
Haya, tusiende deep sana Barnaba. La kwanza umekutana na shabiki yako au mtu anataka kuchukua bidhaa ya Mr. UK. Nakwambia Barnaba, nitafasirie hili neno Mr. UK. Utamwambiaje?
Si umeambiwa mwanzo?
Au la pili pia. Utanijibu swali. La pili. Hii inatokana na kwamba kwa tetesi ambazo zipo, umebadilisha management yako. Management ya mwanzo bwana ilikuwa kama na kidudu fulani. Madili yalikuwa hayaji.
Huo unafiki.
Madili yalikuwa hayaji. Of course umebadilisha management na inawezekana management sasa hivi inafanya kazi vizuri. Sasa waambie mashabiki kweli kwamba badilisha management ndio maana madili anakuja au ni vipi?
You know, mimi nimeongeza thamani kwenye biashara yangu tu, na siku zote always unapoongeza thamani lazima maturity zionekane. Nimekwambia hata Mr. UK wanafanya kazi takriban 10 years left. Kwa hiyo wamefanya vizuri. Hata kumuongeza Barnaba ni wameongeza tu thamani ya biashara yao. Sio kama Barnaba asipokuwepo Mr. UK haiwezi kufanya kazi. Inafanya kama kawaida. Imeongeza, imejitanua, imejiongeza kwenye kibiashara inavyoona, lakini nao wameona waje kwenye mfumo wa kisasa kidigital, kuja kuwa na brand ambassador, kuja kuwa na kimvuli ambacho kitatembea kama Mr. UK, kuongeza chachu ya biashara yao. Kwa hiyo wameongeza thamani. Na mimi sijabadilisha management. Niliongeza thamani kwenye management yangu. Shout out to my man Jabi Fox, Jabil popote alipo. Amekuwa ni mtu wangu ambaye tunafanya kazi kwa muda mrefu. Na the whole team iko hapa. Ila tu nadhani nimebadilisha mfumo wa biashara ambao mliuzoea. Tunasikizana?
Yeah.
Nimebadilisha mfumo wa biashara ambao mliuzoea, simu moja mmempata Mopao. Sasa hivi mnakutana na simu nyingi zaidi ya tatu ndio mnifikie. Mnaanza kuona kama management imebadilisha. Haijabadilisha. Ni technical tu, technical rider.
Kuna ukweli kwamba Diamond pia yupo.
Diamond amechangia popote?
Jamani, nauliza yes, okay.
Diamond amechangia Diamond amechangia kubadilika kwa mfumo wa management yako.
Asante.
Yeah, kiukweli ni hata matunda haya pia nathubutu kusema Diamond namshukuru sana. Ni Saimbo pia imeshiriki kwenye kuongeza thamani, kwa sababu Diamond ndio mtu aliniambia Barnaba, let's tufanye album. Lakini sio tu album, fanya zote collab. Na ndio mtu ambaye nilimpelekea kama mshikaji, lakini kama taasisi pia kwenye kumwambia bwana nahitaji uwe partner kwenye media. Na alinishika mkono. Na ukumbuke mimi na Diamond, yeye anauza nyanya na mimi nauza nyanya. Wote biashara yetu ni genge.
Ila yeye akachukua nyanya zake kwa muda wa miezi 2 au 3 akamuongezea Barnaba gengeni. Narudia tena, Diamond ni muuza genge, Barnaba ni muuza genge, ila akaamua kuchukua nyanya zake kumuongezea nani? Barnaba. Wasanii wachache hawezi kufanya hivyo. So shout out to Maji Platinum popote alipo. Na natumaini na yeye nitampelekea hata friji la Mr. UK. Lakini kwa mimi kama msanii na iwaendea wasanii wenzangu pia popote walipo, nadhani kuna vitu vitatu very important sana kwa wasanii. Sanaa peke yake critical haitoshi. Kuna kazi ya ziada kuibeba sanaa, kuigeuza kuwa biashara na watu wakufikie. Vitu vichache sana ambavyo wasanii nadhani kumradhi, sio kama wanavikosa, kila mtu ana maturity zake na ana principles zake. Lakini niwaambie tu wasanii wenzangu, discipline is very important sana. Permanent relationship, communication, interaction na mahusiano na watu ni muhimu sana. Lakini pia kujibeba unapobebwa pia. Mr. UK wamekwambia vizuri sana, watamani msanii watakaenda naye pamoja, watakayemwambia atasikia, ata keep on time, discipline, awe mcha Mungu. Kwa hiyo kuna qualification ambazo unazisikia zinamata kabisa why Barnaba amedeserve. Na hata nyinyi bila kuambia mnamfahamu Mopao vizuri jinsi alivyo. Mshaita place nyingi sana wasanii wanakuja saa 10 kwenye place. Uongo? Si ndio? Lakini sio na Mopao yuko on time. So your discipline sio kukuamkia shikamoo. Unafika on time because the way you look, the present, the way you speak, the way you are. Maongezi, interaction, una communicate na watu. Wamekuita saa 2, fika saa 2. Naita place saa 4, msanii anawajia saa 10. Ama atokee hiyo. Kwa hiyo tunavyosema Mr. UK amemchagua mtu kwenda naye kwenye usawa, kwenye discipline, maongezi, ataivaa bidhaa yao vizuri kuisemea, sio muhuni muhuni, mcha Mungu, atazungumza na wananchi, wananchi watapokea vitu vitafika. Kwa nadhani sababu zao na za kwangu zinaendana, nadhani zingine pia zinawakelaga hata na nyinyi. Friji langu hakika, usiulize sabufa, zina unguru masupika. Eh? Si unasikia? Eh? Likizidi nahitaji ubaridi, na sina wasiwasi na washa. Asubuhi ninanyoosha na pasi ya Mr. UK uhakika, na nikirudi napata chai ya uhakika, sambusa za pashika, na nikirudi kazini wanahitaji burudani, sina wasiwasi, TV sabufa ziko ndani, taka kufua nina washing machine za takatisha, bwana usipime. Mr. UK, home of the best quality. Tunaimba Mr. UK, home of the best, Mr. UK wote, Mr. UK wote, Mr. UK, home of the best quality. Mr. UK, one more time, Mr. UK, one more time, Mr. UK, home of the best. Hapo. Wako good, wako good, wako good. Wako okay, wako okay, wako okay. Wako good, wako good. Au miss. Tunaimba tena wako good. Wako good, wako good, wako good. Wako okay, wako okay, wako okay. Wako good, wako good. Au Mr. UK.
Inatakiwa ende nusu kwenye album.
Kabisa.